Bati ni 45, lakini pia mbao zake za kenchi hapo juu ni 80, ikiwa na jumla ya tofali 1450. Hapa kuna kitu kidogo sana kimepungua ndani ambacho kimeweza kupunguza idadi ya tofali. Hapa sasa nitakuja nikuonyeshe na uweze kuona vizuri. Kumbuka ramani kama hii na zingine nyingi zote utapata kuziona katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na maanisha mitandao hiyo tunaenda kwa jina la Makazi Mpanda. Kwa hiyo wewe nenda huko search Makazi Mpanda, utapata kuona vizuri sana ni nini ambacho tunaendelea kukiweka huko. Video mpaka sasa YouTube ziko zaidi ya 1500. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuangalia ramani zaidi na ukaendelea kuelimika. Hapa nimekuambia tofali za blocks ni 1450. Kumbuka ramani yetu ya awali ilikuwa na jiko ambalo kidogo limefunga, lakini sasa tuko na open kitchen kwa maana jiko la wazi. Lakini vile vile sifa zingine zinabakia vile vile, kwa maana kuko na chumba kimoja self ambacho ni kikubwa sana. Vile vile kuna chumba kimoja cha kawaida single, choo cha public, sebule kubwa ya kutosha na hiyo jiko ambayo ni jiko la wazi. Uzuri wa haya majiko ni kwamba una uwezo wa kuyaunganisha pamoja na dining. Kwa hata kama sebule yako ni ndogo, unaweza ukaunganisha pamoja na dining kutengeneza counter ndogo ambayo mtu anaweza kafika hapo na kula chakula. Lakini tahadhari ambayo inatakiwa uwe nayo pale ambapo utakapokuwa una jiko la namna hii ni kuhakikisha unakuwa unazingatia usafi wa asilimia kubwa sana wakati wa maandalizi ya chakula. Vinginevyo utaifanya sebule yako iwe ni chafu, sebule yako isiwe na hali ya usafi kwa asilimia kubwa, kwa sababu maandalizi ya vyakula mengi kwa mazingira yetu sisi huwa yanakuwa hayapo katika hali ya usafi kwa asilimia kubwa sana. Jengo lina upana wa mita 8.3 na urefu wa mita 8.4. Naweza kusema liko square na pia sio kubwa sana, kwa sababu hata idadi ya bati unaweza kuona sio nyingi sana, maana bati 45 za futi 10 sio idadi kubwa sana ya bati, sawa. Lakini pia unaweza ukatumia zaidi ya hapo kama itatokea utainua bati juu. Kumbuka kuna baadhi ya watu wanajenga nyumba zao wanalazimika kunyenyua bati zaidi juu. Hiyo huwa inafanya bati zinakuwa nyingi sana na zinaweza zikaenda nyingi sana. Hata kama jengo unalojenga ni la chumba kimoja, ukiinua sana juu bati ni lazima utumie bati nyingi sana. Kwa hiyo iko hivyo. Huu ni muonekano wa hili jengo katika namna ya 3D katika kila upande, na tunakuonyesha hivi ili uweze kulitazama jengo hili kila upande. Kama utafanya machaguo, basi hakikisha unafanya chaguo kwenye kitu ambacho tayari umekitazama na umeweza kukielewa, kimeelezewa katika kila namna. Nikukumbusha tu kwamba unapoenda YouTube hakikisha umesubscribe ili kuhakikisha kwamba familia inaongezeka na inakuwa kubwa sana. Lakini pia mitandao mingine yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Unapofika huko usisahau kutufollow, lakini pia namba hiyo inaonekana chini hapo inapatikana pia WhatsApp. Tutumie message WhatsApp, tutakupatia link ili uweze kujiunga na magroup ya ramani, ambapo huwa kila siku tunakupostia ramani huko. Utaendelea kujifunza vitu vingi sana hata kama haujengi leo. Kama hujengi leo na unaendelea kutazama ramani au unaendelea kujifunza vitu vinavyohusiana na ramani za nyumba, itakufanya siku ambapo utafanya maamuzi ya kujenga basi uwe una mawazo mengi au uwe una machaguo mengi sana ya kujenga, kwa sababu kila kitu kwenye swala la ramani au kwenye masuala ya ujenzi utakuwa tayari unafahamu. Hii ni nzuri sana na itafanya wewe usikurupuke kwenye maamuzi yako na kufanya maamuzi yaliyo sahihi kujenga ile nyumba ambayo wewe mwenyewe umekuwa ukiiota na umekuwa ukiifikiria. Lakini sio tu kuiota wewe, ujenge nyumba ambayo itakusaidia wewe na kizazi chako pamoja na familia yako pia. Sawa, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.